Kwa kuanza na Wizara ya Ardhi, katika kipindi cha mwaka 2020-25 CCM iliahidi kuendelea kutunza rasilimali ya ardhi, ikiwa ni pamoja na kuzielekeza serikali zake mbili kutatua migogoro ya ardhi iliyopo, kuthaminisha ardhi ili kuziongezea tija, pamoja na kuhakikisha wananchi wanamiliki ardhi kisheria ili kupunguza migogoro. Wote mnajua migogoro ya ardhi inavyosumbua na kupoteza muda mwingi wa wananchi wetu. Hivyo maeneo ya kipaumbele ambayo tunaielekeza Wizara ya Ardhi na serikali kwa ujumla kuhakikisha inajikita katika kuyapa kipaumbele kwenye bajeti ya mwaka huu ni kama ifuatavyo. La kwanza, umiliki wa ardhi. Kutokana na malalamiko ya wananchi wengi katika umiliki wa ardhi zao na kuwa na tija katika umiliki huo, Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya mwaka 2020-25 ibara ya 72 ya 74 kimeielekeza serikali ihakikishe inaongeza kasi ya utoaji wa hati miliki za ardhi mijini na hati za kimila vijijini, kuwawezesha wananchi kumiliki kisheria maeneo yao na kutumia kama dhamana katika taasisi za fedha au katika taasisi zinazotoa mitaji. Hatua hii itasaidia kuwafanya wananchi wawe na usalama wa maeneo yao. Jambo hili ni muhimu sana, hivyo CCM italifuatilia kwa karibu utekelezaji wake. Na kwa hiyo tunategemea Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuonyesha katika bajeti yake ya mwaka huu ni namna gani wamejipanga kwenda kulitekeleza hilo ili kuleta matokeo ya haraka kwa wananchi. Mpaka sasa ni idadi ndogo sana ya wananchi wanaomiliki ardhi kisheria. Asilimia kubwa sana wanamiliki bado kiasili au bila utaratibu. Mtu anafika mahali ananunua kipande cha ardhi, anajenga nyumba ya thamani sana juu yake, lakini ownership, umiliki wa ile ardhi ya chini hana. Matokeo yake akitokea mtu yeyote yule mjanja ana uwezo wa kupima ile ardhi na kujimilikisha, huku akimwacha mwananchi mwenye mali au aliyewekeza juu ya ardhi hiyo akipata shida ya kutafuta haki. Kwa hiyo hilo tunalitegemea na ni maelekezo mahususi ya chama.